Habari mpenzi mtazamaji wa Sheko TV Online, leo Sister Doi nimekuja tena na kipindi changu cha tiba kwa chakula na urembo kama kawaida. Leo nimekuja na urembo kwako mwanamke, kwako mwanaume pia. Usikose kuangalia hichi kipindi. Nitakwambia hatua kwa hatua jinsi gani unaweza kufanya kwa ajili ya kukata kitambi. Utakata kitambi lakini pia utakata mafuta kwa siku 7 tu. Leo nimekuja na vitu vyangu hivi ambavyo unaweza ukavipata nyumbani: kitunguu, kitunguu maji, kuna tangawizi kama tunavyoiona, lakini pia nina dawa ya mswaki hii hapa. Hivi ni vitu vyetu ambavyo tutavichanganya vyote kwa pamoja. Nitakatakata, nitaweka kwenye blender, nitasaga. Baada ya hapo nitakuelekeza maelekezo mazuri jinsi ya kufanya kwa ajili ya kukata kitambi. Kama hivi ninakatakata kitunguu chetu, naweka kwenye blender kwa ajili ya kusaga sasa hapo. Sio lazima utumie kitunguu kizima chote, inategemea na matumizi yako. Lakini kuna tangawizi hapa pia naikatakata, naweka kwenye blender. Pia tutaweka maji kidogo kwa ajili ya kuifanya isagike. Nasaga kama hivi kwa ajili ya kupata mchanganyiko. Huu hapa mchanganyiko wetu kama tunavyoona. Kwa sababu nakuelekeza, nimechukua tu kidogo sana, lakini wewe kwa sababu utakuwa unapaka tumbo lote, kama tunavyojua unatakiwa utengeneze kulingana na tumbo lako. Unamimina kwenye kibakuli chako kama hivi. Hakikisha mchanganyiko wote unakuwa umelainika vizuri sana. Hapa nimefanya maelekezo tu. Baada ya hapo unachukua dawa yako ya mswaki, unakamlia. Unachanganya na dawa ya mswaki kama hivi kidogo tu. Alafu unachanganya moja kwa moja. Ukishapata mchanganyiko wako sasa, usiku ukiwa unaelekea kulala, unachukua ule mchanganyiko unapaka. Mimi nitakuelekeza kwa njia ya mkono kwa sababu maadili yetu hayaruhusu kuonyesha tumbo. Kwa hiyo unapaka hivi, paka tumbo lako lote. Kila siku usiku kwa muda wa siku 7 utakuwa umekata tumbo na utayaona matokeo mazuri sana ya hii tiba. Nadhani utakuwa umenielewa mtazamaji wetu. Karibu tena kwa kipindi kingine tena siku nyingine. Asante.